Naitwa Gerard George Kiswaga. Mimi ni mmoja wa waanzilishi wa taasisi hii ya RAKIASA. Umoja huu ulianza mwaka 1997 kwa wazo la mwanafamilia ambalo alilitoa katika familia kwamba tuna uwezo wa kuchangia harusi pesa nyingi kwa muda mfupi, lakini kwa nini tusichangie fedha hizo katika mfuko wa familia ili mfuko ule uwe ni wa maendeleo. Na hasa wakati ule tulikuwa na matatizo ya afya, tulikuwa na matatizo ya kiuchumi, na vile vile tulikuwa tuna matatizo ya mambo ya elimu. Sasa haya matatizo matatu yalitakiwa yapewe kipaumbele kwa ajili ya faida zetu sisi wenyewe wanafamilia. Kwa hiyo wazo lake tulifanyia kazi mwaka 1998 kwa vikao ambao vilikuwa mfululizo viwili vya nguvu kabisa, na kufanikiwa kwamba mwaka 1999 tukakubaliana kuanzisha umoja huu kwa jina la Rafiki Kazana Sana, kwa kifupi RAKIASA. Lakini jina hili tafsiri yake ni majina ya wazazi wetu Rafael Kiswaga na Anna Sangole, kwa kifupi RAKIASA. Kwa hiyo baada ya mwaka 1999 tulikubaliana kwamba tuanze kuchanga sasa, kila mtu kulingana na uwezo wake bila kukopa, kwa miaka mitatu. Kwa hiyo ilipofika 2003 tulikuwa tayari tumekusanya milioni 3. Wakati ule zilikuwa fedha nyingi. Na baada ya hapo michango ikaendelea mwaka hadi mwaka, na mpaka leo ukifika unakuta tuna milioni zaidi ya 145. Halafu ilikaja swala la wanachama. Wanachama wakati tulikuwa wachache, tulioanza kikundi cha familia kama watu wasiozidi 10 hivi. Kwa hiyo baadaye tukaanza kukusanya wanachama na kadhalika, kuongeza ndugu na marafiki, mpaka sasa tuko wanachama zaidi ya 60 wakati huo. Na tuna masharti makali kidogo ya kuhakikisha kwamba hatuingizi watu ambao wanakuja kwa nia na hila katika umoja wetu. Tunawachunguza vya kutosha ili tuweze kuhakikisha kwamba umoja wetu unasimama na unakwenda mbele. Mafanikio yetu, moja ya fanikio kubwa zaidi ni kwamba tumejitambua kwamba umaskini haupigwi vita kwa mtu mmoja. Umaskini unapigwa vita kwa kushikamana. Muwe na mshikamano, halafu muwe na maono ya pamoja. Sasa katika mnapokaa katika vikao na kujadiliana bila kuoneana haya, mnaleta maendeleo makubwa sana katika mabadiliko ya watu kujitambua kwamba umaskini pamoja na uduni wa maisha vinaweza kupigwa vita. Hilo ni moja ya mafanikio makubwa ambayo tumeyapata. Ndugu zetu sasa hivi wameshaelewa na ambao ni wana umoja, tunazungumza tukiwa huru kabisa. La pili ni kwamba tumesajiliwa na serikali na tuna katiba. Kwa haya ni mafanikio. La tatu ni kwamba mtaji nao umekuwa kama nilivyosema. Na la nne ni kwamba, na ni kubwa zaidi hili, kwamba tunalinda utu na heshima ya binadamu ambao wapo katika familia zetu na marafiki zetu na umoja wetu. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi mikopo hii ukienda kukopa benki, sijui vikoba wapi, wanakuja wanakudhalilisha na nini. Sisi tuna namna ya kumhendo mtu mpaka alipe madeni yake kwa hekima na heshima. Kwa hiyo mtu hadhalilishwi. Lakini watu wa vikoba huko siku wakikasirika wanakuja kuzoa makochi, mafriji. Sisi hatufanyi hivyo, lakini tunambana mpaka lipe. Kwa hiyo tunasema tumelinda utu wa watu wetu, wanajisikia amani kabisa wanapokopa mikopo yetu. Na mwisho kabisa ni kwamba tumesurvive. Kuna vyama vinaanza vinakufa. Sisi huu ni mwaka wa 25 bado tunaishi na tunaishi kwa nguvu kabisa na uhakika kabisa. Na swala la msingi hapa ni kwamba tuna hali ya kusema kwamba tunaridhika. Jambo la malengo yetu, lengo letu kubwa kabisa tangu tulipoanza ni kuhakikisha mfuko huu haufi na unakuwa mkubwa siku za usoni. Kidogo kidogo tunajenga, kidogo kidogo tunajenga kwa uhakika, na tunahakikisha kwamba tunausimamia watu, tuko makini sana. Kwa hili lengo letu la kufanya mfuko uwe mfuko mkubwa lipo kabisa na wala hatuyumbi kabisa.
Kwa jina naitwa Ludovick Kiswaga. Mimi ni kama ulivyosema ni kijana lakini ni mwanachama wa RAKIASA. Kwanza niseme kama mweka hazina, huu mfuko ulianza mwaka 98 ukiwa na shilingi 190,000. Lakini tunavyozungumza leo hii tumeshakusanya kiasi kinafika karibia milioni 145.
Lakini pia mikopo ambayo tumeizungusha kwa wanachama mbalimbali katika shughuli zilizo kuu tatu nilizokuwa nimezitaja za uchumi, kilimo, uchumi, afya na elimu, tumeshazungusha zaidi ya milioni 640. Kwa hiyo mzunguko wa pesa upo na RAKIASA ni rafiki, tofauti na taasisi zingine za kifedha za benki. Taasisi za benki ukienda kukopa zile riba ni kubwa. Kwa kijana yote ambaye anaanza maisha ni changamoto. Kwa hiyo mimi ninawahasa na ninakikaa na vijana wenzangu na jaribu kuwakumbusha tuje tushirikiane katika RAKIASA kwa ajili ya maendeleo ya RAKIASA na kwa ajili ya maendeleo yao binafsi.
Naitwa Lea Mwaipopo, mimi ni mwanachama wa umoja huu wa RAKIASA, na mbali ya kuwa mwanachama, mimi ni mtoto wa mmoja wa mwanzilishi wa umoja huu wa RAKIASA. Katika umoja huu wa RAKIASA, katika kauli mbiu zake ya kupiga vita umaskini na katika kudumisha au kuelimisha jamii katika masuala ya elimu, afya pamoja na uchumi. Binafsi yangu naweza nikasema umoja huu wa RAKIASA toka unaanza, nikichukua mfano wa mama yangu ambaye alikuwa ni mjane, kwa kupitia umoja huu wa RAKIASA ameweza kufanikisha watoto wake wote watatu kuweza kusoma kwa kutumia umoja huu wa RAKIASA. Kwa sababu umoja huu sababu lengo lake ni kupiga vita umaskini, inasaidia sana kuinua wanachama wake katika swala la kiuchumi. Katika hilo naweza nikasema kwamba katika maisha yangu ya toka niko mdogo, mama yangu akiwa mwanachama wa umoja huu ameweza kuendeleza hata vipato vyake kwa kutumia mikopo hiyo hiyo ya umoja huu katika kuongeza nyumba zake za kupangisha, tukiwa tunaona na kushuhudia kama sisi watoto wake akinufaika katika umoja huo. Na hilo mimi kama mtoto baada ya kukua na kupata akili zangu nikaona sina budi, nikashawishika na kujiunga na kuwa mwanachama sasa, kwa sababu ni mtu mzima, nina kipato changu. Yanipasa niingie katika umoja kwa sababu kuna manufaa mengi nimeyaona kupitia mzazi wangu. Na kwangu mimi naweza nikasema katika elimu imesaidia kwa upande huo, kwa sababu mzazi wangu ameweza kunisomesha kwamba nimepata elimu. Na upande wa pili mimi pia ni mjasiriamali. Umoja huu ninaweza kukopa na biashara zangu zinaenda vizuri.
Naitwa Julius Rafael Kiswaga. Nilikuwa mtumishi ambaye niliacha kazi kwa hiari yangu mwenyewe, na ndoto zangu nilikuwa ni mtu ninayependa kitu kinachoitwa kilimo, na hatimaye nilianza kilimo wilaya ya Mbarali, pamoja nilikuwa naishi Dar es Salaam, lakini nilikuwa nasafiri mpaka wilaya ya Mbarali kwenda kufanya shughuli za kilimo, kilimo cha mpunga. Nilianza na mtaji mdogo, lakini baada ya taasisi ya RAKIASA kuanzishwa, nilianza kukopa kidogo kidogo mpaka nilipofikia kwamba kuweza kumiliki matrekta. Nilinunua trekta la kwanza, trekta la pili, ikiwa pamoja na mzunguko wa faida ambayo ninayopata kwenye shamba na nikiongezea na mkopo, nikanunua mpaka na combine harvester, na vile vile nikaweza kusomesha watoto. Nina watoto wawili, niliwasomesha mpaka kumaliza form 4 na sasa hivi wanaendelea vyuo vikuu. Na vile vile nimeweza kujenga nyumba, na tuliweza kununua nyumba na mke wangu tukaikarabati, ilikuwa nyumba mbovu, tukaikarabati kwa kupitia mkopo wa RAKIASA. Na mpaka hii leo siwezi kulinganisha na maisha ambayo niliokuwa kama mtumishi. Maisha yangu yalikuwa ni mabaya sana. Lakini kwa sasa nasema kama mnavyoniona, nina tabasamu nzuri, nina uhakika hata michango ya kijamii, michango yoyote, nina uhakika hata kama nikiumwa nina uwezo wa kukopa pesa RAKIASA na kulipa.
Mimi ndo mwanzilishi, yani ni mwanzilishi, ni mwanachama mwanzilishi wa umoja huu wa RAKIASA. Ninachangia kwa shilingi 5,000, lakini ninakopesheka. Katika kukopesheka huko naweza kurudisha madeni yangu vizuri, na ndio maana nina sifa ya kukopesheka. Nimeweza kununua kiwanja, nimejenga nyumba, nimeweka wapangaji. Kwa kupitia wapangaji naweza kurudisha mikopo yangu, nimewasomesha wadogo zangu na mimi mwenyewe nimeweza kujiendeleza kielimu. Na kujiendeleza kielimu bado ni mjasiriamali, nakopa naendelea kufanya biashara. Katika hiyo mara mwisho nilikopa hiyo milioni 14 nimeendeleza ujenzi mwingine.
Kubwa kwenye mkutano mkuu wa RAKIASA huwa tunaangalia katika, mara nyingi tunafanya baada ya miaka 3. Kwa katika kipindi hiki hapa, je, nini ambacho tumekifanya? Kama nilivyosema awali, Masuala ya elimu, masuala ya maendeleo, masuala ya afya, kitu gani ambacho tumeweza kuachieve. Kwa kikubwa hapa tunaangalia tumetoka hatua moja kwenda nyingine. Je, tumesonga mbele au tumerudi nyuma? Na hapa hapa sababu tunakutana na wanachama wote, kwa kila mmoja anajua. Na dhama ya umoja wetu wa RAKIASA ni kwamba changia kwa maendeleo. Kwa hiyo RAKIASA ni sisi wenyewe, mwanachama mwenyewe ndo anachangia pesa yake ndo maendeleo yetu kwa vile ambavyo anaweza. Uzuri wa taasisi yetu ni kwamba hatuangalii nani ana kitu kingi au nani ana kitu kidogo. Vile ambavyo umebarikiwa na Mwenyezi Mungu ndio vile utavichangia. Lakini kuna masuala ya huduma, watu wote wako sawa. Anayochangia 40,000, anayochangia 5,000 kwa mwezi, kwenye swala la huduma akitaka mkopo wa milioni 10, wa milioni 5 atapewa sawa sawa. Hii ndio kitu cha muhimu sana na ambacho cha kipekee sana katika umoja wetu wa RAKIASA. Hivyo siku ya leo tunakuwa tunakaa hapa kwa ajili ya kuangalia tumetoka wapi, tunaelekea wapi, je, tunarudi nyuma au tunasonga mbele. Lakini kingine, kuna wageni, kuna umoja wa vijana kwenye taasisi yetu. Hawa vijana tunawajenga sababu waanzilishi wa RAKIASA ni wazee ambao umri unaenda unasogea. Kama tunavyojua wazee saa nyingine nguvu zinapungua. Kwa hiyo tunawatengeneza vijana. Vijana hawa hawa wa kwetu wanakuja hapa kama wageni, na kupitia umoja wa RAKIASA wa vijana wanatengenezwa, wanaangalia nini kinaendelea, nini kifanyike, tunafanya nini, na tunawajengea uaminifu na ule kujiamini. Sababu RAKIASA sisi kukutana, lakini inajenga viongozi wajae sehemu yote ambao watakuwepo aweze kujiamini.